Katikati zinatokea hapo. Mungu kwa hivyo. Kwa hiyo wewe usiogope kabisa. Duniani haujajileta wewe mwenyewe. Duniani umeletwa na Mungu aliye hai. Kuanzia leo ujue kabisa umeletwa na Bwana, na Bwana na kazi na wewe kwa jina la Yesu. Bwana na kazi na wewe, usijiaibishe, usiogope kabisa, usijidharau kabisa. Mungu amekuleta, ana kazi na wewe. Mungu amekuleta, ana kazi na wewe. Mungu amekuleta, ana kazi na wewe. Mungu amekuleta. Nani hapa amekuja kwa eti kwa akili zake na kwa nguvu zake? Umezaliwa ni Mungu ameruhusu uzaliwe. Anasema nalikuchagua tangu asili. Nalikuchagua tangu asili. Yaani kabla hujatungwa mimba kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikuchagua. Mungu amekutakasa. Mungu amekuandaa kwa ajili ya kazi fulani. Mwingine kwa ajili ya kuhubiri, mwingine kwa ajili ya kumsifu Bwana madhabahuni, mwingine kwa ajili ya kufanya usafi, mwingine kwa ajili ya kumtumikia Bwana, mwingine kwa ajili ya vyombo kama Pastor Lawrence pale. Amen, amen. Kila mtu Mungu amekuweka kwa makusudi yake. Usijidharau. Ukasema oh, jamani mimi sina umuhimu kanisani. Wote una umuhimu, kila mtu ana umuhimu wako. Hapa kila mtu ana umuhimu wake. Haijalishi mdogo, haijalishi mkubwa, una umuhimu sana mbele za Bwana. Wewe ni lungo la Bwana, usijiaibishe. Wewe lungo la Bwana, usiogope kabisa. Wewe lungo la Bwana, wema wa Bwana uko juu yako. Usijidharau kwa jina la Yesu. Kuna mtu hapa amezaliwa kwa kupenda mwenyewe? Nimekuja mwenyewe tu. Nimekataa mbinguni, sasa Mungu mbinguni nimechoka sasa, niende duniani sasa. Niko na bolini nimetulia hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Nawapenda, amen. Hamna. Umezaliwa kwa mpango wa Bwana. Umezaliwa kwa mpango wa Bwana. Uko hapo kwa makusudi kabisa. Na kuna kazi kabisa ipo mbele yako, unatakiwa uitende kwa uaminifu kabisa. Ndio maana nashangaa sana mkesha Jumatatu na Ijumaa watu wanakuwa wasitokuja. Kwa nini? Hujui kusudi la Mungu kuleta duniani. Ukijua usingelala nyumbani kwako. Huwezi kulala nyumbani kwako. Yaani ungejua kusudi lako usingelala nyumbani kwako, ungelala kanisani, ungekuja kanisani. Na nikwambia muda uliopewa huu ni muda kitambo. Pana siku itakuja duniani utaondoka, utarudi kule kutokea. Na Bwana atakwambia yeye nilikupeleka duniani. Umefanya nini duniani? Ah Bwana, duniani mimi nilikuwa nakula sana, nilikuwa nalala sana, alafu nilikuwa natembea sana, nilikuwa nakata mitaa sana duniani. Ndicho nikupelekea duniani. Amen, amen. Upo kwa kazi maalum. Upo kwa kazi wa kuimba waimbe, wa kusifu wasifu, wa kucheza wacheze, wa usafi wafanye usafi, wa kupanga viti wapange viti, wa kukesha wakeshe. Yaani kila mtu sehemu yake, kila mtu eneo lake, kila mtu eneo lake, kila mtu eneo lake. Umeitwa kwa sababu ya hivyo. Hapa kanisani hakuna bosi. Wote ni watoto wa Yesu Kristo. Hakuna bosi hapa hata mmoja. Bosi ni Yesu Kristo peke yake, ambaye yuko hapo ulimwengu wa roho, yuko hapa. Ndiye anapokea ule utukufu, anapokea mwenyewe. Amen, amen. Kwa wazee usiwaze kwamba eti mimi ni bosi. Upo kwa kazi maalum. Kwa kazi tumika. Acha uvivu. Hebu ndugu zangu.